Assalamu alaikum waandishi wa habari na wote mliohudhuria hapa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Niwashukuru pia waandishi wa habari kipekee kabisa, mlitusaidia sana na mlifanya kazi yenu kwa uadilifu kuelekea pambano letu ambalo lilifanyika juzi Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mlifanya kazi kubwa sana ya kuwahabarisha umma kuhusu pambano lile, na kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Dosari ndio hivyo, ni changamoto katika maisha, lakini nyie kwa upande wenu hamkuwa na tatizo lolote. Na kipekee mtanisamehe kama wengine nitawakwaza, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya Azam Media Limited ambayo ndio wadhamini wetu wakuu katika shughuli ile, ndio walituwezesha kwa kiwango kikubwa kuifanya ile shughuli. Kwa hiyo itakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwataja, na kuwashukuru kwa dhati kama kwa niaba ya kampuni ya Puff Promotion, wale watu walitusaidia sana sambamba na nyinyi mlivyotusaidia. Baada ya kusema hayo na kushukuru watu wote mliofika, niwatambulishe Puff Promotion ni kampuni inayojishughulisha na ukuzaji. Kiswahili cha promoter ni mkuzaji. Kwa hiyo kazi yetu ni ukuzaji wa michezo, na tumeanza na mchezo wa ngumi, lakini huko mbeleni tunataka kuendelea na michezo mingine kwa jinsi Mungu atakavyotujalia. Puff Promotion inaundwa na wakurugenzi wanne, Bwana Philemon, Fadhili na Ali pamoja na mimi naitwa Karigo Godson Karigo. Tumeandaa fight ambayo ilifanyika Ijumaa tarehe 29, lakini tuko hapa leo angalau kuelezea nini kilifanyika, kwa sababu katika fight ile ilitokea dosari ya pambano moja ambalo lilikuwa ni la main card kati ya Hassani Mwakinyo na Julius Indongo kutoka Namibia. Pambano lile halikufanyika. Kwa hiyo tumekuja hapa kuelezea umma wa Tanzania ambao walikuwa tayari aidha kuja kuangalia live au kuangalia kupitia kwenye runinga au vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo nyie. Nadhani nyie kuna ambao mna online TV mngeweza kupata ile fursa ya kuwafikishia lile pambano wananchi. Lakini pambano lile kuu ambayo tunaita kwa Kiingereza main card halikufanyika. Sasa sababu gani ambazo zilisababisha ile isifanyike ndio jambo ambalo limetuweka hapa. Niwashukuru pia lakini mabondia wengine ambao walihusika katika pambano lile, kwa sababu walipigana na walituonyesha mchezo mzuri. Ukiachilia hiyo dosari ndogo, kiujumla mchezo wote, pambano lolote lilikuwa ni zuri, isipokuwa ile dosari ndogo ambayo ilitokea. Sasa moja kwa moja tuende kwenye hoja yenyewe ili tusije tukawa tunapoteza muda. Ni kwa nini pambano lilivunjika? Kwanza niwaambie ni waandishi wa habari, mpaka leo sisi kama Puff Promotion hatuna barua rasmi au maandishi rasmi kutoka kwa bondia Hassani Mwakinyo kwamba ni kwa nini alikataa kucheza lile pambano. Kilichokuwepo mpaka sasa hivi, tuna message zake ambazo aliziandika katika kurasa zake za social media. Social media kwa Kiswahili mnahitaji mtandao ya kijamii, ambayo ya kwanza mtandao wa kijamii tuliona siku ile ya kupima uzito, ilikuwa ni siku ya Alhamis. Mara baada ya kutoka kupima uzito, tukiwa hapa ofisini tunasubiri baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zifanyike baada ya kupima uzito, tukapigiwa simu na baadhi ya wenzangu wakaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana yule kaandika kwamba hatashiriki kwenye pambano. Jaribu kumtafuta kwenye simu, Hakupatikana. Jaribu kumtafuta meneja wake, alinijibu kwenye message kwamba yuko kwenye kikao na atanipigia baada ya kikao. Lakini hata baada ya hapo hatukupata tena mawasiliano. Lakini baadaye tulimuona katika vyombo vya habari mbalimbali. Alizunguka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, maredio na TV, akaeleza kwamba sisi Puff Promotion tumekwenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo ameamua kutokucheza kwa sababu ya sisi kwenda kinyume na makubaliano. Sasa wanahabari, sisi kwa jambo hilo tunataka tuwaeleze hivi na kwa document, kwa sababu sehemu nyingi alizokwenda Bwana Hassani kwenye vyombo vya habari, kila mahali niliona wakimuuliza kwamba makubaliano yenu yapo katika maandishi, alikuwa anasema maandishi hana, sijui vipi, alikuwa anatoa majibu mbalimbali ambayo alikuwa hana mashiko. Sisi ndugu zangu tunayo maandishi. Kitu cha kwanza, mnapokwenda katika pambano la ngumi, kwa mujibu wa taratibu za huyu anaitwa TPBRC, umeona nembo hii? Huyu ni kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, ndiye anayetusimamia sisi wote. Ina maana ni lazima msaini mkataba huu wa TPBRC. Huu ndio mkataba wa Bwana Hassani Mwakinyo tuliosainiana naye. Mkataba huu unaweza nikawapa kopi labda mkapitia. Ibra, wape wanahabari hiyo ni nakala ya hii. Nimekuja na hii original, mseme mkasema tulichopewa kuangalia na kukagua ni tofauti na hicho ambacho kinasemwa. Huu ndio mkataba original wa Bwana Hassani Mwakinyo kupigana pambano la tarehe 29. Wakati tunausaini huu ilikuwa ni pambano anapigana na Rayton Okwiri. Kwa hiyo mabadiliko ya mkataba huu ni sehemu moja tu ya jina. Badala ya Rayton Okwiri tutakwenda na Julius Indongo. Kwa sababu kubadilisha mpinzani haikuwa na maana ya kubadilisha chochote zaidi kwenye mkataba. Yeye mkataba wake unabaki vile vile, kinachobadilika ni jina tu la mpinzani. Na kubadilisha mpinzani pia nitawaambieni ni kwa nini alibadilika, kwa sababu nimesikia kwa vyombo vya habari, tumesikia kwa pamoja kwamba sisi ndo tulimbadilishia mpinzani ghafla, kitu ambacho si kweli. Hatukumbadilishia mpinzani sisi. Hiyo story yake nitawapeni leo, muwe tayari kuyasikia yote na muwe na muda. Sasa mkataba wake huu haukuwa na sharti lolote linalosema kwamba tukitafuta wadhamini tumshirikishe, tukitafuta wadhamini tumuulize kwanza kwamba huu mdhamini unamkubali au humkubali. Huu ni mkataba standard, mkataba standard kutoka TPBRC. Masharti yake yamewekwa na TPBRC. Kwa hiyo anapovunja pambano kwa kusema kwamba kuna jambo tumelivunja sisi, anatakiwa alete huu mkataba aseme tumevunja kipengele gani katika mkataba huu, atuambie promota wamevunja kipengele hiki na hiki na hiki na hiki kwenye mkataba huu. Sasa matatizo ya yeye na watu wa mitaani kwao huko Tanga yanaingiaje kwenye mkataba huu? Inasemekana baadhi ya watu ambao sisi tuliingia nao mashirikiano waliwahi kunyang'anyana wanawake huko Tanga. Sisi kwenye mkataba huu inatugusa vipi? Yaani mtu fulani kamnyang'anya yeye mwanamke huko Tanga, halafu yeye anasusia kucheza pambano kwa sababu huyo mtu naye yuko kwenye hilo pambano, ana mechi zake. Sisi inatugusa vipi na tutajuaje? Yaani ina maana tukiona mabondia tuanze kuuliza mmoja mmoja, bwana wewe wagomvi wako huko mtaani kwenu ni nani na nani na nani, ili tusiwaweke kwenye mapambano. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote tulichokwenda kinyume na hiki. Na kama kuna kitu tulikuwa tumekwenda kinyume, Bwana Hassani alitakiwa aende TPBRC ambao ndio wenye huu mkataba, ndio maana wameweka nembo yao hapo.
Akawaambie kwamba kuna hiki na hiki na hiki kimevunjwa. Wale wangetusimamia sisi na kutuambia rekebisheni, kwa sababu bado tulikuwa na muda. Ameandika ile hiyo posti zake kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni Alhamis, pambano ni Ijumaa. Angekwenda TPBRC, walikuwa na muda, lakini hakufanya hivyo. Yeye akaandika kwenye mitandao ya kijamii akavunja watu nguvu. Tulikuwa tuna watu walishatupigia oda simu, wengine kutoka Zanzibar, wengine kutoka mikoani, wekeni tiketi, mimi nataka tiketi 100, huyu anataka tiketi 200, wengine tutakuja grupu la watu kadhaa. Wale watu wote wakapiga simu kucancel. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii pambano la Mwakinyo halipo, kwa hiyo hatuji tena. Azam watakuwa mashahidi. Ilibidi mimi niende Ijumaa kule studio kuclarify kwamba jamani, mchezo wa ngumi sio kama mchezo wa mpira wa miguu kwamba timu moja ikijitoa basi mchezo umekufa. Hapana, kuna mapambano 9, akijitoa mmoja mapambano yanabaki 8. Hayo mapambano mengine nayo ni mazuri na nini na nini na nini, lakini wakati huo ameshatusababishia hasara. Watu wamecancel safari, watu wamecancel nini boti, watu wamecancel sijui nini ndege, watu wote wameacha. Hata kulipia ving'amuzi, ambayo ndio ilikuwa ni dhana kubwa ya mdhamini wetu mkuu Azam, watu wakakataa kulipia ving'amuzi, kwa sababu mtu mwingine alikuwa analipia king'amuzi kwa sababu ya pambano lile tu, akaacha kwa sababu hiyo. Bwana Hassan, story yenyewe ilivyo, sisi tulipata wakati tunaendelea kutafuta, mkimaliza hiyo mrudishe, lakini kwenye mkataba huo huo mtaona nyuma ambapo ndio agizo la TPBRC. Bwana Hassan amesaini. Ukisoma kile kipengele alichosaini, nani ana ule mkataba? Kopi. Hebu soma hiki kipengele. Kisome kwa sauti. Inasema
Mimi Hassan Mwakinyo bondia nimeshachukua malipo yangu yote kwa promota, kwa maana kwa tulivyokubaliana, kwa namna tulivyokubaliana.
kwa namna tulivyokubaliana. Amesaini hapo Bwana Mwakinyo kulipwa pesa zake. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Mwakinyo aba anatudai au tumemdhulumu au kuna matatizo yote ya fedha, huu ndio mkataba wetu sisi na yeye, na tuliupeleka TPBRC. Pale kwenye hiyo karatasi unaona kwamba kuna umuhuri wa TPBRC, sio? Jamani, mwenye hii kopi mnaona kuna muhuri wa TPBRC.
Ndio.
Mkataba huu tuliuwasilisha TPBRC, kamisheni ya ngumi za kulipwa, sawa jamani? Na kamisheni wana tabia ya kuverify kwa simu, na alipigiwa simu Bwana Hasani akaulizwa umelipwa, akasema ndio. Kwa hiyo suala la kusema sisi tumemdhulumu Hasani, na akaingiza hata na mabondia wengine kwamba kuna mabondia wengine waliwahi kudhulumiwa na Puff Promotion kupitia vyombo vya habari, na muita bondia yeyote ambaye amedhulumiwa na Puff Promotion atoke mbele ya hadhara atushtaki na tuadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Hakuna bondia yoyote, na hao anaowataja yeye, sijui kama aliwataja, alisema tu tumedhulumu mabondia, tunaomba awasaidie kutoka hadharani ili waonekane kwamba sisi tumewadhulumu, sheria ichukue mkondo wake. Hakuna bondia yoyote tuliyemdhulumu, hata yeye tumemlipa na pesa amechukua na kazi ya kufanya. Ninaomba waandishi wa habari mtusaidie kumuuliza Bwana Hassan pesa hizi amechukua za kazi gani, kwa sababu kazi ya kuifanya yeye ndiye kavunja makubaliano kwa mujibu wa mkataba huu. Jamani, tunaelewana? Sasa kadhia yenyewe ilianzia hapo. Sisi tulipata katika kuhangaika kutafuta wabia, sababu tukipata sponsorship ya Azam Media bado tunatakiwa tutafute wabia wengine ili ikiwezekana tujitosheleze. Gharama za mchezo ni kubwa. Kwa hiyo tukazunguka kutafuta wadhamini wabia kwa namna yote ambayo ingewezekana. Katika baadhi ya watu ambao biashara yetu inafanana na wao tuliowapata ilikuwa ni kampuni inaitwa Tosh Sports. Tosh Sports ni kampuni pia ya promotion ya boxing.
Lakini walikubali kutudhamini. Nadhani mliona kwenye mabango yetu na kwenye mchezo kulikuwa na nembo ya Tosh Cargo. Tosh Sports ndio wanaomiliki Tosh Cargo. Lakini tukafuata kampuni nyingine ya inaitwa Mafia Boxing Promotion, na hapa ndo tatizo lilipoanzia. Tulipoifuata ile kampuni ya Mafia Boxing Promotion, mmiliki wake Bwana Zayumba akakubali. Tena yeye akasema sitawadhamini, nataka tuingie ubia, ambayo ni jambo zuri. Sisi tulikuwa naota hivyo kwamba ikiwezekana siku moja tuandae fight, kampuni hata 10 za promotion tushikane, tuandae fight moja nzuri kubwa, ikiwezekana ya kimataifa, tukamchukue bondia mkubwa kabisa kule Marekani, kwa sababu wapo, sio kwa sababu tu wako Marekani usifikiri kwamba hawana uwezo wa kupigana na wakwetu. Wapo wakwetu wana uwezo wa kupigana na Wamarekani. Kwa hiyo Mafia akasema tutaingia ubia. Tukaandaa mkataba, tukafanya makubaliano ya mdomo, mkataba ukaja, tukasaini. Mkitaka nitawaonyesha draft. Mkataba mzuri sana. Tulipomaliza kusaini ule mkataba siku ya kwanza, kesho yake mimi nikapata simu kutoka kwa Hasani Mwakinyo. Hasani ananipigia simu, hatukuelewana, akanitumia voice note. Anasema nasikia kuna kampuni inaitwa Mafia Promotion mmeingia nayo mkataba wa kuingia kwenye pambano. Nikamwambia ndio. Anasema hiyo kampuni ni ya boxing promotion. Kwa hiyo kwanza sio kampuni ambayo ina bidhaa. Kwa nini mnaingia nayo ubia? Ni kampuni ya promotion kama yenu. Nikamwambia kampuni ni kampuni. Sio kama kila kampuni lazima izalishe unga ngano. Kuna kampuni nyingine ni ya promotion na inaweza kumsupport promotion mwingine. Nikampa mfano wa Azam, nikamwambia Azam ni media house, wana kingamuzi. Kwenye kingamuzi chao kuna makampuni mengi tena ya media. Clouds yumo humo, sijui ITV yumo humo ndani, nani nani, TBC, wote wako. Kama hivyo ndivyo, Azam asingekubali kumchukua Clouds, sijui kumchukua Wasafi akamweka mle ndani. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo. Akasema bwana, hao watu mimi sielewani nao, wamenifanyia mambo mabaya, lakini hayasemi hayo mambo mabaya. Angalau basi angeyataja hayo mambo mabaya, labda tungeconsider kwamba ila kwa hiki alichofanyiwa mwenzetu, hapana, hawa tuachane nao. Mimi wamenifanyia mambo mabaya, hatusemeshani nao, hatuzikani nao. Sasa hiyo story ya hatusemeshani nao, hatuzikani nao kwenye biashara inaingiaje jamani, ndugu zangu wanahabari?